Naitwa Simon Mnkondya, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Kama haitoshi ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla Village International Tradings ya UAE pale Dubai. Siku ya leo nimewaita wanahabari lakini kwa lengo la kuambia Watanzania fursa ambazo zipo katika kampuni ya Vanilla International Limited. Actually, kampuni ya Vanilla International Limited ilikuwa imealikwa katika ubalozi wa UAE pale Dubai. Tulikuwa tumealikwa na Mheshimiwa Balozi Idi Sefu Bakari. Sasa mwaliko ule ulikuwa ni mwaliko kwa ajili ya kutufungulia soko la vanilla, lakini pia na soko la spices na mazao mengine. Sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited tulikuwa tayari toka zamani, kabla tujaanza kulima zao la vanilla, tulikuwa na soko la vanilla. Tulikuwa na soko la vanilla ambalo bei ilikuwa takriban shilingi milioni 1. Lakini imekuwa bahati baada ya kupata mwaliko ule wa ubalozi wetu ambao uko pale Dubai, tuliona na tuliweza kukutanishwa na ile inaitwa B2B, yani biashara kwa biashara au wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Tuliweza kukutana na tukaingia mikataba mikubwa na makubaliano makubwa na makampuni ambayo yako pale UAE, yani pale Dubai. Makampuni yale tumeingia nao mkataba wa kununua vanilla kwa mfululizo miaka zaidi ya 5 na mikataba ile ni mikataba ambayo Watanzania wakiweza kuchangamkia fursa ambazo tumekuwa tukizitangaza, hususan fursa ya zao la vanilla, ni kwamba nchi itaenda kukomboka. Wenzetu wa Kenya watatuonea wivu sana, kwa maana wao pale vanilla haikubali. Wenzetu wa Nigeria watatuonea wivu sana, kwa maana uchumi ambao utaenda kuwa kwa Tanzania endapo watu wa takribani 500,000 watalima vanilla, ni tayari uchumi wa Tanzania utapaa kuzidi uchumi wa Nigeria. Na nasema hivyo kwa sababu pale Dubai tumekuta vanilla inauzwa kwa dirham 3,000. Dirham 3,000 kwa fedha ya Kitanzania ni sawa na shilingi 2,100,000 kwa kilo moja. Sasa kitendo cha Watanzania ambao wamezoea kulima mazao ambayo kilo moja yanauzwa shilingi labda shilingi 500, shilingi 1,000, shilingi 2,000. Sasa hivi tungependa Watanzania waweze kuswitch kutoka kwenye kulima mazao yale ya waliozoea wanaoita mazao mkakati, waende kwenye kufanya kilimo biashara, kilimo ambacho kitawatoa watu kutoka hatua moja mpaka hatua ya 1,000. Sio hatua moja mpaka hatua ya pili, ni hatua moja mpaka hatua ya 1,000. Tujaribu kuchukua hesabu moja hapa. Kwa kampuni yetu ya Vanilla International Limited ambayo imekuwa ikilima vanilla na mradi wetu ambao uko pale Zanzibar ambao unaitwa Vanilla Village Zanzibar. Lakini pia tumekuwa tukilima vanilla hapa Dar es Salaam Kunduchi na maeneo mengine mbalimbali. Sasa tumeona mmea mmoja wa vanila unazalisha zaidi ya kilo 1 ya vanila. Sasa jaribu kuimagine kama mtu ana mimea 1000, maanake ni kwamba ataweza kupata mimea vanila kilo 1000. Sasa kilo 1000 za vanila maanake ni kwamba mtu ataweza kupata zaidi ya bilioni 1 fedha ya Kitanzania. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mmea wa vanila ukiwa umekuzalishia kilo 1, maanake ni kwamba umezalisha zaidi ya shilingi milioni 1, kwa sababu kama kampuni ya Vanilla International Limited lazima tununue vanila kwa bei ya chini kidogo, angalau ya shilingi milioni 1, ili sisi tuende kuuza na tukapata faida. Hata hivyo kampuni imeshuhudia katika soko ambayo inaitwa Ajma Free Zone ambayo iko pale Dubai, imeshuhudia stiki moja, yani tunda moja la vanila likiuzwa kwa bei ya shilingi ya Kitanzania 140,000. Yani mmea wa vanila huwa unazalisha matunda ambayo yanafanana na maharage. Sasa hayo matunda ambayo yanafanana na maharage ndio tunda moja linauzwa kwa shilingi 140,000 pale Ajma Free Zone ambako ni Dubai. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba Dubai kuna soko la vanila, lakini pale Dubai vanila ambayo inanunulika ni ile ambayo ni top grade. Ujua wenzetu wameendelea na wenzetu ni dunia ya kwanza. Kwa hiyo vanila wanayoitaka ni ile ambayo inakuwa na sentimita 20 kwa marefu, lakini pia ni vanila ambayo inakuwa ni elastic, yani inakuwa na moisture ya kutosha, yani unyevunyevu ambao unakuwa ni 30%. Lakini pia vanila ambayo wanahitaji pale Dubai ni vanila ambayo inakuwa na ungaunga kwa ndani wa kutosha. Ungaunga ule unakuwa na 2%. Yani ukiwa na kilo 100 za vanila unatakiwa ukipasua yale matunda, ndani ya lile tunda upate ungaunga wa kilo 2. Na ungaunga huo wa vanila kwa unauzwa wenyewe kwa ozi, na huo ungaunga unaitwa vanilini. Huo ungaunga wa vanila wenyewe ukiweza kupata at least lita 1 ya ungaunga wa vanila, manake unakuwa na uwezo wa kuuza zaidi ya shilingi milioni 100. Lile tunda la vanila ndani linakuwa ukilipasua kuna vitu vyeusi. Vile vitu vyeusi ndivyo ambavyo vina bei takriban mara 10 ya bei ya dhahabu. Ujue dhahabu sokoni mara nyingi inauzwa kati ya shilingi 100,000 na kuendelea, lakini vanila yenyewe vanilini kwa ndani ukiwa na gramu 1 inauzwa zaidi ya shilingi milioni 1. Tunaongelea vanilini. Kwa hiyo tungependa Watanzania waweze kukimbilia kilimo ambacho kinaenda kuwatoa kimasomaso. Yaani unalima leo, baada ya mwaka mmoja unakuwa na uwezo wa kupata mamilioni na mabilioni ya fedha, na hivyo kufanya watu wasichukulie kwamba kilimo ni cha watu ambao hawajiwezi au watu ambao hawajasoma. Watu wachukulie kwamba kilimo ni zaidi ya biashara, na hakiwezi kawa ni kilimo biashara kama ukilima unapata pesa kidogo au unapata pesa ambayo haiwezi ikakufikisha mbali kiuchumi. Sasa kwa zao la vanila lenyewe ukiweza kupata angalau kilo 100, Kilo 100 manake inakuwezesha kupata zaidi ya milioni 100, na kilo 100 huwa inapatikana katika eneo dogo tu la square mita 200, eneo ambalo nao hapo nyumbani kwako, labda Dar es Salaam au mahali popote pale Tanzania, hilo eneo linaweza kutumika kwa ajili ya kuzalisha mabilioni ya fedha. Ni waase wenzetu ambao tumeona mara nyingi wakipata fedha wanakimbilia kujenga nyumba za kupangisha na wanakimbilia kujenga gesti na vitu vingine. Mimi ningesema kwamba ukipata fedha kimbilia kujenga greenhouse ya vanilla, baadaye ukimbilia kujenga gesti na nyumba za kupangisha. Kwa nini? Kwa sababu ukijenga nyumba ya kupangisha muda mwingi utakuwa na migogoro na wapangaji, lakini ukijenga gesti pia kutakuwa na changamoto muda mwingine ya kupata migogoro na wateja. Lakini kwa kilimo cha vanilla unakuwa umepanda mmea ambao huu mmea unaishi kwa muda wa miaka 60, na kwa muda wa miaka 60 maanake ni kwamba kila mwaka utakuwa unavuna na kila mwezi utakuwa unavuna malanda, yani zile mbegu za vanilla. Kwa hiyo safari yetu ya Dubai imezaa matunda na imevuka malengo ambayo tuyategemea, kwa sababu tulienda Dubai kwa ajili ya kutafuta soko la zao moja ambalo ni vanilla, lakini pia na spices za pale Zanzibar. Lakini tulipofika pale Dubai, tulipofika katika ofisi ya mheshimiwa balozi wetu wa pale Dubai, tumekutana na wafanyabiashara wanahitaji soya. Kama kampuni ya Vanilla International Limited ilishtushwa sana kuona mahitaji ya soya yalivyokuwa makubwa. Imagine Dubai wanahitaji kutoka kwetu tuwasupply soya at least tani 12,000. Tani 12,000 kila mwezi, manake ni kwamba kwa mwaka ni takribani tani 150,000. Kama kampuni tumeweza kukaa na bodi na tukajadiliana, tukakubaliana kwamba tuweze pia kusupply soya pale Dubai ambapo penyewe wanahitaji zaidi ya tani 150,000. Sasa hiyo soya tumeanza kampeni maalum ya kuitisha watu waweze kuja pia kuwekeza katika zao la muda mfupi ambayo itawapatia faida at least mara tatu ya fedha ambayo watakuwa wamewekeza. Na zao la soya ambao nakutajia lenyewe mtu atawekeza angalau shilingi milioni 1, baada ya miezi mitatu ataenda kupata at least milioni 3 baada ya kuvuna zile soya. Lakini zao la soya mtu akilima na sisi ni kwamba kwanza akiwa amewekeza atasubiria kipindi angalau cha mwezi mmoja ili tuweze kufikia kusubiria mvua, kwa maana ndio kilimo pekee ambacho kampuni inalima kwa kutegemea mvua. Lakini kwa maeneo ambayo soya inalimwa kama maeneo ya Manyara, Arusha, Songea au Ruvuma, Iringa, Njombe na kule Mbeya, ni maeneo ambayo mara nyingi kwa asilimia at least 90 mvua imekuwa ni ya uhakika. Kwa hiyo ningewaambia Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wageni ambao wako Tanzania kwa ajili ya kuwekeza waje hapa Sky City Mall ghorofa ya 9 kwa ajili ya kuwekeza kwenye soya.
Lakini pia kwa ajili ya kuwekeza kwenye vanilla na spices zingine. Ni washukuru sana waandishi kwa sababu nyinyi ndio ambao mmekuwa mkifikisha taarifa ambazo ni njema kwa ajili ya uwekezaji hasa wa kilimo cha vanilla, spices na uwekezaji mwingine wote ambao ziko pale Zanzibar. Kwa wale ambao walilima mapema, hizo sample tumezipeleka pale Dubai, na tunamshukuru balozi wetu amechangamka sana. Balozi wetu wa pale Dubai Mheshimiwa Idi Sefu Bakari, yeye amechukua ile sample ambayo tumepeleka, amempelekea mfalme wa UAE, mfalme wa United Arab Emirates, na ameweza kuionja vanilla yetu, ameikubali sana. Kwa hiyo ni sawa na kwamba ingekuwa imekuja Tanzania hapa, maanake ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ingemfikia na angeionja, lakini pia angeikubali sana. Lakini kitu ambacho maybe nisisahau kushukuru ni kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua Tanzania kimataifa, hususani kuifungua pale Dubai. Tulipofika pale Dubai tumekuta watu wanamsema sana kwa sababu alivyoenda kwenye Dubai Expo aliweza kuifungua Tanzania na Tanzania ikajulikana zaidi. Sasa Tanzania inajulikana sana sasa hivi kwa spices, especially Zanzibar. Na watu pale Dubai ukiwaambia kwamba spice hii imetoka Zanzibar, vanilla imetoka Zanzibar, ni kwamba hao watu wanaifurahia sana hiyo spice na wananunua kwa bei kubwa sana. Tunategemea mwaka 2025 tunategemea tuuze vanilla pale Dubai kwa bei ya shilingi milioni 4 fedha ya Kitanzania. Na sababu ni kwamba wenzetu Dubai wao wanajiweza kiuchumi sana. Wao kitu ambacho ni cha luxury na chenye bei kubwa sana ndio hicho ambacho wanakimbilia kukinunua. Sasa kwa nature ya vanilla ambayo inazalishwa pale Zanzibar ambayo inakuwa ina ubora mkubwa, tutaenda kuiuza kwa shilingi milioni 4 kuanzia mwaka 2025 kwa sababu ni vanilla ambayo inakuwa inanukia vizuri sana, na hiyo vanilla inatengeneza product ambazo ni ghali sana. Kuna product ambayo nimenunua hapa nikiwa Dubai ambayo ni vanilla, lakini pia nayo nyingine hii ambayo pia ni vanilla. Hii nimenunua kwa shilingi milioni 17. Lakini pia kuna vanilla hapa ambayo nimenunua kwa milioni 12. Hii ambayo ni takribani uwe na chupa hizi takribani 10 ndio unapata lita moja. Kwa hiyo manake hii ingeweza kutoa takribani milioni 100 ingekuwa imejaa kwenye lita moja. Sasa hii pia ndio sababu kwa nini vanilla inakuwa inauzwa ghali sana, kwa sababu inatengenezwa vitu ambavyo ni luxury, vitu kama perfume. Sasa kitu ambacho ni luxury huwa kinauzwa kwa bei ambayo sio elekezi. Mtu anayeuza anaamua kupanga bei yoyote ile, kwa sababu wanunuzi wa luxury product wanakuwa ni wale ambao wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kiuchumi.